Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Paula, ni kweli sasa hivi hata mimi sasa naanza kuona mtoto karudi kwenye familia. Mwana mpotevu karudi nyumbani. Sababu sasa hivi Paula kila ambacho anakifanya Harmonize pamoja na mama yake Kajala Masanja basi lazima akiposti na asifie. Unaona bwana, lazima akiposti na asifie. Hii hapa ndo sababu ya watu wengi sasa wanasema kwa sababu Paula amerudi mjengoni, Harmonize ameamua kumpoza kwanza mtoto pesa aende akapumzike Dubai, ale maisha siku mbili tatu, alafu ndo arudi aendelee na biashara yake. Watu wengine wanajiuliza kwamba du, inawezekana Paula biashara yake inamlipa, ndio maana ameweza kupata pesa ya kwenda kula bata Dubai, lakini wengi wanasema hiyo pesa amepewa na Harmonize. Sasa kuna picha mbalimbali ambazo sasa hivi Kajala Masanja bwana pamoja na Harmonize zinakuwa zinasambaa zinazowaonesha wawili hawa wakiwa wanatoka kanisani. Wakiwa wanatoka kanisani wamependeza kwelikweli, na Kajala ameweza kukiri hilo kwamba bwana hapo walikuwa wameenda kanisani. Watu wengine pia wanasema hata hizo picha pia, kwa sababu kuna watu wanabisha kwamba bwana hakuwa ameenda kanisani. Watu wanasema hilo geti ambalo hizo picha zimepigiwa kwalo ni geti la pale kanisani anaposalia kila siku Kajala Masanja. Kwa hiyo ni kweli Kajala alikuwa amempeleka Harmonize kanisani. Watu wengine wanaleta sababu zingine, wanasema inawezekana Harmonize alimfuata Kajala Masanja baada ya kumaliza sala, akawa amemfuata wao warudi nyumbani, so hakuweza kuingia kanisani. Hayo ni mafikira ya watu ambao wanabisha kwamba Harmonize hawezi kuingia church. Unaona bwana, ni kweli Kajala Masanja anasema tumetoka church, lakini wengine wanabisha kwamba Harmonize hawezi kuingia church, lakini ndo hivyo, wao binafsi wameshasema tulikuwa church. Kwa hiyo kuingia au kutoingia hilo hatulifahamu. Sasa Paula ameweza pia kuposti picha za Kajala Masanja pamoja na Harmonize, alafu Paula pia akaja akaandika ujumbe huu hapa ambao anasema can your parents see even? Can your parents see even? Akaweka ma emoji ya makopakopa kama yote na kucheka, alafu akamtagi pale Harmonize, akamtagi pale Kajala Masanja. Hapa anamaanisha Paula kwamba je, wazazi wako wanaweza hili kwenda kanisani kwa pamoja, kusali, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa pamoja, kupendeza, kucheka, kufurahi kwa pamoja, kwa pamoja wote. Can your parent even? Unaona bwana. Sasa hiyo ni kauli ya kwake Paula akiwa anamaanisha sasa hivi yeye pamoja na wazazi wake hawa wawili, babake wa kambo Harmonize pamoja na mamake, ni anawapenda kutoka ndani ya moyo wake, ni anawapenda kutoka ndani ya moyo wake. Picha hizo ni Kajala Masanja alikuwa ametoka kanisani na Harmonize. Nataka hapa niwasogezee mahojiano yangu pamoja na shabiki ambaye anawapenda kwelikweli Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Ameweza kufunguka yake baada ya Kajala kuwa amempeleka Harmonize kanisani. E bwana, mambo vipi?
Bwana fresh bwana, mambo vipi huko?
E bwana, shwari shwari mzee baba, inakuwaje?
Ni fresh, nipe ripoti.
E bwana, ripoti hamna ripoti hapa, tofauti na issue ya Harmonize kupelekwa chachi bwana.
Ya, nimeona.
Umeona hiyo?
Nimeona hiyo.
Unazungumziaje hiyo mzee baba?
Ah, sio ajabu, sio ajabu. Unajua kile ambacho amekifanya Harmonize sio kwamba amebadilisha dini, labda tuseme unakuta labda kwa upande wake yeye ameenda tu church, si ndio?
Okay. Okay.
Lakini sio ajabu. Kuna siku tulishawahi kufanya interview na msanii wa gospel Gosbert Goodluck,
Okay. Okay.
akamsifia sana Harmonize, akasema Harmonize, akamsifia sana Harmonize, akasema ndo msanii wa kwanza wa muziki ambaye amemsifia Mungu live.
Akasemaje?
Unajua ile nyimbo yake ya hakuna Mungu kama wewe yawe yawe,
Ah, lakini vile vile Omoyo eti.
Moyo vile. Kwa hiyo akasema kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu kwa Wakristo kuna ile imeandikwa kwamba kama hamtamsifu Mungu mawe yatasimama yatamsifu Mungu.
Okay.
Kwa hiyo yani mtu yoyote anaweza akamwabudu Mungu muda wowote, haijalishi mazingira. Ni Mungu tu akiamua leo utamwabudu kwa jinsi ambavyo yeye atataka. So unajua
Nakuelewa.
bwana, ni wewe tu unajipangia, lakini hujui kwamba mbele yako kuna kitu gani, ila mwenyewe ambaye ana confirm mipango ni Mwenyezi Mungu. Kwa ni kitu cha kawaida tu.
Nakuelewa. Alafu mwamba akaja akasemaje? Mungu atusaidie bwana, suni tuchome ubani. Sasa sijui ubani utachomewa kanisani ama msikitini.
Kwa anamaanisha kwamba labda baada ya muda pia ataenda msikitini, sio?
Baada ya muda manake si ndoa sana. Na ndi ndoa manake.
Ndio, kwa maana hapo kila hapo maanake wanaangalia huku na huku, afu watakuja kufunga ndoa labda sehemu yoyote, sio?
Manake hapo sasa labda hapo watafunga kiserikali sasa eti.
Kama walishaenda kanisani maanake ni kanisani.
Alafu watu wengine wanasemaje? Huyu mwamba ameanza kwenda kanisani suni tu huyu utasikia tayari tangazo kanisani limetolewa ndoa.
Na kweli kwa sababu unakuta mipango ndio inaendelea. Mipango inaendelea ghafla sana. Na Harmonize alivyompania Kajala kweli atamuoa.
Alafu si unakumbuka hata ile interview ambayo alifanyaga pale EFM akasema bwana mimi Kajala Masanja akirudi kwangu mimi yani sichelewi kabisa kuweka kitu ndani.
Ndio. Ehe, kweli.
Manake mwamba anaweza akavuta jiko kweli msemo wako.
Of course, yeah, Harmonize kumuoa Kajala, yani Harmonize ukichunguza mapenzi yake ya sasa hivi ni kama vile amepata shida sana kumpata Kajala. Unajua Kajala alikuwa haelewi lolote, sio?
Kweli.
Alikuwa anampotezea kweli, analia kwenye media. Mimi ni binadamu, niko siku nitakufa hapa, afu atakuja kujilaumu na nini? Utajilaumu wapi wewe? Wewe ulishasema washa taa ile pale iliko inauma ile.
Lakini mtoto wa kike naona kasahau yote bwana.
Kasahau yote. Unajua wanasemaga pia, of course ni kweli kwa sababu wanasema hata mwenyewe Harmonize alishaimba. Yaani unapokumbuka mabaya yangu na pia nataka ukumbuke na yale mema ambayo nishawahi
Kufanya.
kufanya. Yaani sio kwamba ndo ana mabaya tu, pia ana mema yake, unajua zile.
Mwamba bwana anakiri kwamba nali Kajala Masanja anampendeza, anampendezesha sana bwana.
Of course Harmonize akiwa na Kajala na trend sana.
Anapendeza yani ukiachana na trending anapendeza yani ile body appearance.
Kuna mavitu fulani hivi. Unajua kuna ile kuna mwanamke ukiwa naye anaridhika kuwa na wewe. Na unamuona pia Kajala ana enjoy.
Kuna ka caption kawa hapa mwanangu ameweza kuandikaje Kajala? Anasema hivi. Anasema kwamba acha nikusomea hapa. Anasema if you find your person there is nobody else you want.
Ndio.
Alafu ameposti Kajala Masanja, alafu ameposti picha yake na Harmonize.
Kwamba yani hapo haelewi, yani Harmonize kamchanganya mtoto wa watu Harmonize.
Anasema manake kwa wengine kote kumbe alikuwa anahangaika tu.
Kwa maana nakwambia kama ukimpata
Kimpata mtu wako sahihi hakuna mtu yoyote utamhitaji.
umeona ni kweli kwa ambavyo anaona ni kweli saizi, na kweli saizi wale wanapendana wale. Na siri kubwa iliyopo pale bwana, kila mtu anahofia kumpoteza mwenzake.
Sawa kabisa.
Yani pale kila mtu anahofia kumpoteza mwenzake.
Kajala anahofia kumpoteza Harmonize sababu ya nini? Hela au?
Mapenzi tu, wale pale hawana njaa saizi ya hela. Pale.
Lakini watu wanasema eti Kajala ana njaa.
Kajala hata kama ana njaa sio njaa za hivyo bana. Sio njaa za kutisha, yani angekuwa ana njaa za kiivo sana asingetumia muda mrefu sana vile kukausha vile, anamuona anakuwa kama Harmonize anavolialia huko kwenye ma interview.
Angekimbia chap.
Angechapu tu, angesema mapema tu mngeshamuona, ingekuwa ni hela. Anachelewaje mwanamke kwenye hela, anachelewesha kwambia nani hiyo?
Yaani kweli.
Achelewagi kwenye hela.
Labda kwenye vitu vingine.
Kwenye vitu vingine wanajivutavuta, ila kwenye hela mwambie njoo hapa, kuna hela hizi hapa nimekuandalia hapa.
Kwa maana yake hapo kila mmoja anahofia kumpoteza mwenzake kimapenzi.
Kila mmoja anahofia kumpoteza mwenzake, na Harmonize pale anaona kama nimempata. Na moja ya siri kubwa ambayo mimi naiona kwa Harmonize, Harmonize anamkubali sana Kajala kwa sababu Harmonize anapokuwa na Kajala, kama ukichunguza, anakuwa ana trend sana.
Okay.
Ana trend sana anapokuwa na Kajala kuliko akiwa
Na mtu mwingine.
mwenyewe au akiwa na mtu mwingine. Anaona hapa ili niwepo mjini inabidi nimtafute tena Kajala.
Da, bwana sisi tunashukuru sana bwana kwa maoni yako mawili matatu hayo. Bwana tutakutafuta kwa wakati mwingine endapo tutakuwa na issue yoyote ya kuzungumza.
Asante sana bwana.
Tuko pamoja sana. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.